Miongoni mwa taarifa kubwa zaidi za kimichezo ambazo zimeweza kuhit sasa hivi ni uwepo wa jina la aliyekuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans Pedri kupata mrithi wake ambaye ametokea pale nchi ya Afrika ya Kusini. Na kizuri ambacho kinazidi kuvutia ni namna ambavyo kocha huyo anamuonesha uzoefu mkubwa zaidi katika michuano na safari yake mazima ya ukocha barani Afrika. Na moja ya vitu ambavyo vimewekwa wazi ni namna ambavyo ametoa Dar es Salaam Young Africans kuleta mapinduzi makubwa katika soka la ligi kuu ya timu ya Dar es Salaam Young Africans hapa Tanzania so far. Sasa wengi wao wameenda mbali na kusema kuwa huenda Yanga ikazidi kuwa miongoni mwa timu tishio zaidi kutowahi kutokea East Africa na Tanzania kwa ujumla. Sasa kocha Manqoba Mngqithi, kocha Manqoba Mngqithi ni kocha wa soka mwenye uzoefu mkubwa, raia wa Afrika ya Kusini, ambaye hivi karibuni ametambulishwa rasmi kama kocha mkuu mpya wa klabu ya Young Africans kwa mkataba wa miaka 2. Taarifa binafsi za mwanzo zimeeleza kuwa kocha huyo ataungana Dar es Salaam Young Africans kutoa makombe mbalimbali ambayo yatakuwa yanajiri katika uso wa timu hiyo so far. Utakumbuka zaidi alizaliwa tarehe 25 Aprili mnamo mwaka 1971 kule Umzimkhulu, Afrika ya Kusini. Taaluma yake awali kabla ya kuingia kikamilifu kwenye masuala ya ukocha, Mngqithi alikuwa mwalimu wa shule wa kitaaluma. Lakini vile vile safari yake ya ukocha na timu alizozifundisha, Mngqithi amefanya kazi ya ukocha kwa zaidi ya miaka 15 katika ngazi mbalimbali nchini Afrika ya Kusini kabla ya kutua nchini Tanzania. Na utakumbuka zaidi alianza kufundisha timu za madaraja ya chini kama vile Mount Gazette City, Moja United na timu ya chuo kikuu cha Moka Zulu Natal Golden Arrows. Vile vile alipata mafanikio makubwa kwanza alipojiunga na Lamontville Golden Arrows mwaka 2007 ambapo aliwezesha timu hiyo kutoa taji lao la kubwa la kwanza la MTN 8 mnamo wa msimu 2008 2009. Lakini vile vile alirejea klabuni hapo kwa vipindi vingine tofauti ikiwemo msimu wa mwaka 2025 26. Vilabu vingine amewahi pia kuziona klabu za Amazulu FC mnamo 2010 na Chippa United mnamo 2012. Vile vile huwezi kushindwa kuitaja rekodi yake kubwa na miongoni mwa mafanikio yake makubwa zaidi, na ambapo dunia na Afrika kwa ujumla iliweza kushuhudia kipaji chake na uwezo wake pale ambapo alijiunga na Bafana Bafana Mamelodi Sundowns, ambapo hapa ndipo alipopata mafanikio makubwa zaidi barani Afrika. Alijiunga na klabu hiyo mnamo mwaka 2013 kama kocha msaidizi chini ya Pitso Mosimane na kuwa sehemu ya ubingwa wa CAF Champions League mwaka 2016. Baadaye kati ya mwaka 2020 mpaka 2022 alihudumu kama kocha mkuu mwenza co-head coach Rulani Mokwena na kutoa mataji ya ligi kabla ya kuwa kocha mkuu pekee kwa kipindi kifupi mnamo mwaka 2024. Na utakumbuka zaidi mnamo 2024 baada ya msimu huo kuisha mwishoni, aliweza kuterminate mkataba na Bafana Bafana Mamelodi Sundowns pale Afrika ya Kusini. Lakini vile vile safari yake hiyo imekuwa ikibeba mataji makubwa zaidi ambayo yamemfanya kuwa miongoni mwa makocha kuwahi kutokea zaidi barani Afrika. So far katika safari yake ya soka nchini Afrika ya Kusini amekuwa sehemu ya benchi la ufundi lililotoa mataji mengi yakiwemo ligi ya Afrika ya Kusini Premiership mara 9 kama kocha msaidizi na kocha mkuu mwenza. Lakini vile vile huwezi kushindwa kulitaja alivyobeba mataji mawili ya MTN 8 Cup mara mbili, lakini vile vile yupo Nedbank Cup FA mara 3, lakini ipo CAF Champions League taji mara moja mwaka 2016 akiwa kocha msaidizi, miongoni mwa wakati fulani hivi ambao nyota yake iling'ara. Vile vile Mamelodi Sundowns na timu yao nzima iliweza kuwa miongoni mwa timu tishio zaidi kwa kutokea barani Afrika. Lakini vile vile mafanikio hayo yamebeba mafanikio yake mengine zaidi binafsi. Ameweza kupata tuzo nyingi kadhaa ikiwemo alitunukiwa tuzo ya kocha bora wa msimu wa ligi kuu ya Afrika ya Kusini, South African Premiership Coach of the Season mnamo wa msimu wa 2021 22. Na this time around anakuja Yanga Africans akiwa na leseni ya ukocha ya CAF Level A diploma na ana uzoefu mkubwa sana wa mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Wengi wao wameenda mbali na kusema kuwa basi huenda ikawa ni mwanzo na mwisho wa kuona timu pinzani wakibeba makombe ambayo yatakuwa yanapatikana katika timu ya Dar es Salaam Young Africans au mbele ya timu ya Dar es Salaam Young Africans, huku wengi wao wakisema kuwa huenda atafungwa zaidi na huenda atafanya makubwa zaidi katika msimu wa Tanzania, vile vile katika msimu wa Afrika kwa maana ya CAF League Champions ambayo inaenda kuanza hivi karibuni. So far, yes, hiyo ndio taarifa na historia kubwa zaidi ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa kwenye upande wa michezo. Hii ni Mile Media TZ. Make sure kwamba mshikaji wangu na comment una share na subscribe, and then utazidi kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Cha msingi bonyeza alama ya kengele kwa maana ya kusubscribe na utazidi kuwa kwanza kupata info zetu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye.